60. Wewe slope yako ina ngapi? Nakwambia mambo ya uamsho hayahitaji elimu. Hajui kusoma, hajui kuandika, hajui Kiingereza, lakini ananena Kinorway. Maana Roho Mtakatifu ni wa lugha zote. Na wewe hiyo neema iwe juu yako. Sasa tumalize. Mwambie jirani yako nina shauku sasa. Sana. Sana. Huko nje mna shauku na Roho. Yawezekana akaanzia nje ndio aje ndani. Angalia Matendo 8:17. Namaliza kabisa. Matendo 8:17. Roho alipokuja imeandikwa ilikuwaje? 8:17, wasomaji twende haraka.
4:17 anasema ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Wakampokea Roho. Andiko hilo halisemi wakajazwa, wakampokea. Ukiendelea hapo anasema Simoni mchawi alipoona watu wanapokea Roho Mtakatifu, wanapokea, akasema na mimi nipeni huu uwezo. Kwa hiyo kuanzia leo elewa kuna kumpokea. Kama ulijazwa kabla hujampokea, leo mpokee. Akija anakuja na ufalme wake, anakuja na ubaba wake, anakuja na kila kitu chake. Yesu anaitwa ni Mungu mwenye nguvu, si ndio hivyo? Ni Baba wa milele, mfalme. Na wewe akija anakuja na hivyo vyote anaweka ndani. Pokeeni Roho Mtakatifu. Paka huko nje, pokeeni Roho Mtakatifu. Natangaza viwanja hivi viwe viwanja vya kupokea Roho Mtakatifu. Kinampundu iwe mahali pa kupokea Roho Mtakatifu. Pokea sawa sawa na uhitaji wako. Pokea katika ukamilifu wake. Unaweza ukasema amina ya nguvu. Wakampokea. Matendo 10:44. Wakampokea. Wakampokea. Jamani, anakuja. Akukutu unachangamka basi. Na mara nyingi anapita mdomoni. Sasa wewe fumba sana mdomo uone kama atakuja. Yeye ni pumzi. Roho Mtakatifu sio nguvu, ni pumzi. Anaingia ndani.
Amen.
Anakuja kufanya makao kwenye moyo wako.
Amen.
Hapo ndio utasikia badiliko la ndani, utapata utu wa ndani, utapata amani ndani, utapata furaha ndani, utapata kila kitu ndani.
Amen. Amen. Amen.
10:44.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro wakati anasema hayo maneno kwa Kornelio,
Roho Mtakatifu akawashukia wote
Roho Mtakatifu akawashukia wote.
waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
Kwa nini?
Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Inasemaje? Akawashukia. Kule wakampokea. Yawezekana hajawahi kukushukia, ili ulipata lugha yake. Taka kushukie. Taka kushukie. Mara ile ya kwanza anashuka, anakuja, tunampokea. Baada ya hapo tunaanza kujazwa. Kila tukipungua tunajazwa. Na ujazo, si nielezaje hapo, muda hautoshi. Kuna mtu anasema mimi nilishajazwa. Ulijazwa nini? Ulijazwa nguvu? Je, Wakolosai 1:9 ulijazwa?
Maana Roho Mtakatifu kila akija ana ujazo wake. Matendo 4:31 walijazwa nini? Ujasiri. Walijazwa nini? Uhodari. Walijazwa nini? Nguvu za kuponya. Kolosai 1:9.
Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Ili jazwa maarifa leo. Jazwa ufahamu leo. Jazwa hekima leo. Jazwa akili leo. Jazwa neema mbalimbali leo. Haleluya! Kuna atakayesema mimi nilishajazwa kwa mwendo huu? Kuna mtu atasema mimi nilishajazwa? Hapana. Ulijazwa vingine, ulijazwa pesa. Sasa unajua leo anakuja kukujaza nini? Pengine mihela. Kila ukisikia ujazo wa Roho jipange. Pengine anakuja na upako wa kukubalika. Sulemani alitunga nyimbo 1005. Unawezaje kutunga nyimbo 1005 bila kuwa na upako, bila kujazwa? Na wewe jazwa. Punga mkono kama unanielewa. Tamani kujazwa. Tamani ku. Kwa hiyo kuna kushukiwa na kujazwa. Taka vyote. Taka. Baadaye tutaenda kwenye karama zote, toka nazo. Usiombe ka karama kamoja, omba nyingi. Mtume Paulo alikuwa na nyingi, ndio maana amefanya kazi kuliko mitume wote. Hata mimi na nyingi nyingi naanza kuziona. Kwani nazo chache? Ehe. Simfunike vitabu sasa. Au hamtaki? Mpaka msikie tangazo. Hujiongezi? Tunaenda kujaa Roho. Tunaenda kumpokea Roho. Tunaenda kupokea neema mbalimbali. Simama, weka viti pembeni. Vya katikati mnaweza kuvirundika hapo hapo katikati. Paka nje Roho yupo. Andaa maiki mtumishi. Uwe unatabasamu kwa sababu unampokea Roho. Haleluya. Mwambie jirani yako, nipe nafasi. Naenda kumpokea. Haleluya. Nani amejipanga kumpokea? Na ikutendekee hivyo kwa jina la Yesu. Mama, umejiandaa? Umejiandaa? Roho yupo. Nisaidieni kumwambia kibara bike. Serena, mwambie mama Roho yupo. Mpe maiki. Maiki hizo zinauzwa. Mbona maiki mbili tu? Mwambie kabisa, tangaza na wengine wasikie. Wewe umtafasirie.
Gei gei malaika gwanda
Sema wewe Serena. Sasa unampa huyo maiki afanye.
Nataka ongeze. Nataka ongeze.
Niongeze nini sasa?
Niongeza nguvu.
Unataka uongezewe nguvu leo?
Leo.
Ujazwe. Unajazwa.
Njaswa.
Serena, mwambie Bwana.
Yani gege kasagida banya sidogro.
Kaka saya hat.
Anasema mimi nataka nijazwe nguvu.
Ndio wewe mtangazie tumesimama tujazwe.
Gege kasagida benyi nyugro nataka ideti.
Kaka kwanyit.
Sawa.
Kwanza kaka kwanyit.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu haangalii, haendi kwa wasomi peke yake, anaenda kwa kila moyo ulio tayari. Waimbaji mko wapi?
Nataka tukaimbe. Wimbo gani mnataka tuimbe?
Kama sio wewe ningekuwa wapi?
Mnaujua? Jaribisha kwanza.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe ningekuwa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ni kama unavuta sana. Ya kujaa inatakiwa kwenda haraka. Sawa? Mioyo inapanda juu.
Kama sio wewe.
Ngoja, nilikuwa tunajaribisha. Tuimbe huo. Tuimbe huo. Huko mnasemaje? Nauliza kwenu. Atakaye kosa ni wewe, sio mimi. Haya, lete mwingine.
Baba nakuabudu, hakuna kama wewe Baba.
Haya, huo naona wameupenda na makofi. Tutumie huo. Na huko nje vipi? Huo huo. Haya, funika macho, inua mikono. Sema, Bwana Yesu, niko hapa leo. Naomba uandike ukurasa mpya wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu. Natamani kukupokea Ee Roho Mtakatifu ndani yangu. Wewe ni neema. Leo ingia ndani yangu. Natamani unijaze nguvu zako, maarifa yako, ufahamu wako, akili yako na kila kitu. Natamani univike uwezo wako. Natamani uniingize kwenye raha ya wokovu na kupokea leo Roho Mtakatifu, na kupokea. Karibu ndani yangu, karibu kwangu, fanya makao, niko tayari, unijaze. Asante Yesu kwa neema hii. Amina. Wala ambao hamna roho, pokeeni roho. Wala ambao roho aliondoka anarejea. Mliokaukiwa mnapokea kwa upya. Mliopungukiwa pumzi ya uhai inarejea kwa upya. Weka vizuri simu yako. Tunakwenda kuimba na kupokea. Ukisikia kujaa, endelea. Amina.
Amen.
Karibu.
Haleluya, haleluya. Ulio tayari kumwimbia Bwana, haleluya. Roho yuko hapa ili atujaze, na yeye alituumba ili tumwabudu. Tuko hapa tujazwe na uweza wake, tujazwe maarifa, tujazwe hekima, tuvikwe uweza wake, twende tukaponye na wengine. Haleluya, haleluya. Ni wewe kufungua moyo, yeye yuko tayari atujaze, atuvike, atushukie, yeye yuko tayari. Baba nakuabudu, hakuna kama wewe Baba, uliniumba ili nikuabudu Baba.
Baba nakuabudu, kuna
Kuabudu Baba, hakuna kama wewe Baba, uliniumba ili nikuabudu.
kuabudu.
Oh Baba, Baba nakuabudu, hakuna kama wewe Baba, uliniumba Baba ili ni Baba, Baba nakuabudu, hakuna kama Umeniokoa ili kuabudu Yesu, Yesu na kuabudu, hakuna kama wewe. Yesu umeniokoa ili kuabudu Roho na kuabudu, kuabudu Roho, hakuna kama wewe. Roho umenijaza ili kuabudu Roho na kuabudu, hakuna kama wewe. Roho umenijaza ili kuabudu uhai wako, wewe uzima wako, hakuna kama wewe. Roho umenijaza ili kuabudu wewe tabibu wetu, Roho wewe, Roho hakuna kama wewe. Roho umenijaza ili kuabudu wewe ushindi wako, kuabudu Roho kama wewe. Roho umenijaza ili kuabudu wewe uhai wetu, Roho wewe ushindi wetu, Roho kama wewe. Roho umenijaza ili kuabudu, unatupa maisha mapya, unatuumba upya Roho kama wewe. Roho umenijaza ili kuabudu, unatuumba upya Roho unatupa neema Roho kama wewe. Roho umenijaza ili kuabudu Roho mwema, Roho Takatifu, Roho kama wewe. Roho umenijaza ili kuabudu Roho Takatifu, Roho wewe unatuumba upya Roho, kuna kama unatuvika utu upya, unatuvika utu upya, umenijaza Roho Takatifu nakuabudu wewe, nakuabudu, umenijaza, umenijaza. Paza sauti yako sasa, mwambie Roho Takatifu, nijaze, nivike, nishukie sasa. Nishukie sasa Roho Takatifu, mwambie Roho Takatifu, niko tayari, nimefungua moyo, niko tayari, niko tayari, niko tayari, nakupokea, nakupokea, nakupokea. Mwambie sasa, niko hapa Roho, nakupokea, nakupokea, nakupokea. Roho Takatifu, wewe ni Mungu. Nakupokea, nakupokea. Roho Takatifu, wewe ni Mungu, wewe una nguvu, wewe una uwezo, wewe unaumba. Mwambie sasa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa Roho. Mwambie Roho, niko hapa, nishukie sasa, nakupokea, nakupokea kwenye maisha yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye mafanikio yangu. Umenijaza, umeniumba. Leo nishukie kama ulivyoshukia siku ya Pentekoste, uliwashukia kama ndimi za moto, ukakalia kila mmoja. Nami niko hapa, nijaze, nibatize, oh, nivuvie. Mwambie nivuvie, mwambie nivuvie, nivuvie, nivike, nivike, nivike. Niko hapa, niko hapa, nimekuja, niko tayari, niko tayari, nimekuja, niko hapa, nijaze, nivike, nivuvie, niumbe, nivike utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu, uliye na tabia Tabia za kitakatifu. Mwambie niko hapa Roho, nishukie na mimi. Pokea, pokea, pokea. Roho Mtakatifu yuko hapa, anakushukia sasa. Roho Mtakatifu anakushukia hapa ulipo, anakushukia, anakushukia na uwezo wake, anakushukia, anakushukia mama, anakushukia kijana, anakushukia binti. Huyo Roho ameshuka, ameshashuka, ameshashuka. Uliye mgonjwa unapona, uliyechoka unauishwa, unavuviwa, uliyekata tamaa unainuliwa tena, unatiwa nguvu tena, unainuliwa tena, unatiwa nguvu tena. Uko hapa, ulipoteza matumaini, Roho anarejesha matumaini. Ulipoteza imani, anarejesha imani. Ulichoka kuendelea mbele na safari ya imani, leo unarejeshewa, unarejeshewa. Vyote vinarudi, vyote vilivyoibiwa vinarudi, vinarudi. Mabubujiko yanarudi. Roho Mtakatifu anakurudishia mabubujiko, anakurudishia utayari, anakurudishia utayari wa kuendea wengine, kwenda kuwaponya wengine. Pokea, mpokee, mpokee. Ameshuka, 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 ameshuka. Ameshuka, ameshuka, ameshuka sasa. Ameshuka na nguvu zake, ameshuka na neema zake, ameshuka na upako wake. Unatembelewa sasa, uweza uko hapa, upako uko hapa. Ameshuka yule Roho Mtakatifu ambaye ndiye Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe mwenye uzima, aliye na pumzi ya uhai, anakujaza pumzi ya uhai. Uliyekuwa mifupa mikavu unakuwa hai, unakuwa hai, unakuwa hai, unakuwa hai, unakuwa hai, unakuwa hai kiroho, unakuwa hai kineema, unakuwa hai mashambani, kwenye mifugo, unakuwa hai kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu. Ramashanda rikarabasa yakarabasaya orabasaya ibokorabasa ikaya baba airibokora ikarabasa. Roho Mtakatifu kupokea na uwezo wako na nguvu zako. Wewe ni uhai, wewe ni uzima, wewe ni neema, wewe ni pumziko, wewe ni tulizo, wewe ni pumziko, wewe ni mganga jeraha, wewe ni mponyaji, wewe ni kila kitu, wewe ni kila kitu, wewe ni mwanzo, wewe ni tabibu wa karibu, wewe ni tabibu, tabibu wa ajabu. Wewe umeshuka na uponyaji na nguvu na uweza na faraja na furaha.
Jaa roho ya mabubujiko. Jaa, jaa, jaa. Ujazwe roho, ujazwe roho, ujazwe roho. Pokea roho ya maabudu. Jaa kumwabudu Bwana, jaa kumsifu Bwana, jaa kumshangilia Bwana.